Nisamehe, sehemu ya 35. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 34 tulisha pale ambapo nilikuwa nampa mbinu Hassan ili amweleze ukweli mpenzi wake Farida. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 35. Japo ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini mara baada ya fujo nyingi mwishowe shemeji Farida kaelewa mara baada ya kueleweshwa na Hassan kila kitu. Hakukuwa tena na jambo la ziada. Mara baada ya yote mwishowe wakaamua wamchukue huyo mtoto amlee, lakini kwa sharti moja tu, waliweza kuafikiana vile. Farida aliona kwamba huo ndio ulikuwa na wakati mzuri wa kutumia fursa ya yeye kuolewa kama alivyoahidiwa muda mrefu. Alimwambia kwamba ili amsamehe basi apeleke barua kwao ili amchumbie na mwishowe kuingia katika ndoa. Lilikuwa ni sharti ambalo Farida aliweza kulizungumza. Hasani hakuona shida kufanya hivyo, ukizingatia hilo pia lilikuwa moja kati ya malengo yake. Sema muda tu ndio ulikuwa bado. Penzi lao liliweza kuendelea na furaha ile ile mara baada ya Hasani kupeleka posa kwa wazazi wa Farida baada ya majibu ya barua kurejea. Tarehe ya harusi iliweza kupangwa. Hata upande wangu pia mambo yalikuwa na mazuri vile vile. Mambo yangu pia yalikuwa mazuri. Tuliweza kukubaliana kuwalea watoto wote wawili kwa pamoja. Likabaki swala la kwenda kwa dada nilikuwa nimevunja naye undugu kutokana na hasira kuwachukua watoto wale waliopo kwake. Tulipanga siku ya kwenda. Upande wangu nikaliona swala la kupatana na Joyce ni kama baraka katika maisha yangu, kwa sababu hata milango ya riziki iliweza kufunguliwa, kipato kiliweza kuongezeka, na hata ofisi yangu ilipanuka kiasi cha kuwezesha kupanga chumba changu mwenyewe na kununua samani zote za ndani. Mambo yalianza kuwa mazuri kiasi kile. Jumapili moja tulivu, ikiwa ni siku yetu ya mapumziko, tuliamua kwenda kwa dada, ikiwa ni siku tuliyopanga kufanya tukio la kuwafuata wale watoto. Tukiwa ndani ya usafiri binafsi ambao dereva alikuwa ni Hasani, mimi niliketi upande wa siti ya kushoto kwake na warembo wetu Joyce na Farida waliketi nyuma. Ghafla nikashtukia simanzi ikinikumba moyoni. Nilianza kuwa na huzuni. Na kila mara kauli za kuvunja undugu na dada zilikuwa zikinijia katika masikio yangu. Nilijikuta naanza kukosa raha wakati tukiwa barabarani. Nikaanza kujiona vile. Nilianza kujihisi sina raha kabisa. Baby, kuna tatizo. Mwanamke ambaye alikuwa akinifahamu zaidi ya mama yangu mzazi alizungumza karibu na sikio langu huku akiwa ananigusa bega kutokea siti ya nyuma aliyokuwa amekaa. Alikuwa ni Joyce. Alikuwa ameshajua kwamba siko sawa sawa. Hapana darling, nilijibu huku nikiwa najiondoa kwenye mawazo yale. Nilikuwa nimejibu vile tu. Mbona umepoa sana? Ni kwa sababu nimejitenga na wewe, Farida akadakia kabla ya Joyce hajazungumza lolote. Inaelekea unapata tabu sana Shostie, alizungumza vile Farida huku akiwa anacheka. Yaani hapa kukaa mbali na baby sijisikii kabisa amani katika moyo wangu. Ndio maana nimemsogelea. Joyce akajibu naye akiwa anatabasamu. Alafu tulikosea pale pale mwanzo. Ilibidi mkae huko huko wote. Hasani akadakia mada ile kwa akiwa anaendesha kukanyaga mafuta. Walikuwa wanazungumza vile. Na sasa mimi ningekaa nyuma ningekuelekeza nani barabara au napajua kwa dada? Nikamtupia swali. Hata ungenielekeza kipindi huko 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 siti ya nyuma bado tungefika tu. Hasani alizungumza kauli hiyo iliyosababisha wote tucheke. Tulicheka tu. Basi safari iliweza kuendelea na mara baada ya muda tulifanikiwa kufika salama nyumbani kwa dada. Sikuelewa kabisa kwa sababu gani, lakini ghafla mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda kwa kasi ya ajabu sana. Mara baada ya kufika pale, mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi sana. Tukateremka wote kwenye ile gari, mimi na Hasani tukazipiga hatua kuielekea nyumba hiyo ambayo ilikuwa imepoa sana. Tukaufikia mlango. Mbona kama kuna viharufu harufu hapa? Hasani alizungumza akiwa anaziba pua mara baada ya harufu ya uozo kuenea katika pua zetu kadri tulivyokuwa tunazidi kuikaribia nyumba ile. Kulikuwa na harufu fulani. Utamweza sister wewe. Yaani kuuza kwake samaki basi maji ya shombo anamwaga tu popote. Nilizungumza nikiwa naonyesha nafahamu chanzo cha ile harufu. Tukaufikia mlango, tukaanza kugonga.
Tulianza kubisha hodi pale mlangoni, lakini kimya tu. Hakuna mtu yoyote aliyesogea kufungua. Hakuna. Oya Hansi, hivi ni harufu ya samaki kweli? Oya Hansi, hii ni harufu ya samaki kweli? Mbona kama ni kali sana? Hasani alizungumza akiwa amesimama pembeni mlangoni kipindi nikiugonga ule mlango. Inawezekana. Hauwezi jua, labda samaki wako ndani wameoza. Hebu tuende kwa jirani yake mmoja pale tukamuulizie. Inaelekea humu ndani hamna mtu. Nilizungumza huko nikiwa naongoza, Hasani akawa ananifuata kwa nyuma. Babu, ile harufu kiboko yani. Ona hapa ndo kidogo angalau. Hasani alizungumza akiwa anaziachia pua zake alizokuwa amezibana awali. Tukafika kwa nyumba moja ambayo ni rafiki mkubwa sana wa dada. Tukaanza kubisha hodi. Tulianza kubisha hodi. Tuliweza kufika pale kwa rafiki yake wa dada. Karibuni. Oh, kaka huyo, alizungumza yule dada mwenye rika moja na dada yangu tuliyemkuta nje ya uwanja wa nyumba hiyo tuliyokuwa tukibisha hodi. Naam dada yangu, ndo mimi bwana, nilijibu nikiwa na tabasamu huku tukipeana mikono. Shikamoo dada, nikaamkia sambamba nikiwa nampatia mkono wangu. Hasani naye akafuata mara baada ya kuachia mkono wangu. Haya, karibuni mkae. Unafikiri dada tunakaa basi? Hapana, tunamuulizia dada, maana tumefika pale kimya tu, sijui atakuwa wapi. Kusema ukweli dada yako hajaniaga ni wiki sasa hayupo. Alizungumza vile kama aliyegutushwa na jambo ambalo tulikuwa tumemdokeza. Alafu pia imekuwa vizuri mmekuja. Bwana, pale kwa dada yako siku na harufu mmeisikia? Ndio. Hasani akaitikia kwa nguvu huku akiwa anasikiliza kwa makini. Yaani basi majirani wanalalamika sana, na hivi serikali za mitaa ishafikishwa tayari. Kwa hivyo nasubiri watu warudi ya ripoti serikali za mitaa. Hasani akanitazama mara baada ya kauli ile ya yule dada. Akanitazama, na kabla sijazungumza jambo lolote, na kabla mimi sijazungumza jambo lolote, Hasani akaniwahi na akazungumza yeye. Na mna uhakika kwamba ameondoka kweli? Akamtupia swali yule dada huku akiwa anamtazama usoni. Kwa kweli hapo sijajua. Sijajua kwa kweli, lakini kwa kawaida kama angekuwepo basi wazi hapa asingekosa kabisa kuja. Atakuwa tu hayupo katika mji huu. Na vipi akiwa yuko ndani? Mlijaribu kufungua mlango? Hassan alikuwa akiuliza maswali mithili aliyekuwa amesomea upelelezi. Kwa mbali nikaanza kuiona hofu kutoka kwa yule dada ambaye awali alikuwa anajibu kwa kujiamini, lakini mara baada ya maswali yale ya Hassan kuzidi, akapunguza kabisa kasi ya kujiamini. Nilianza kuona vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 36. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.